Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ukraine imesema imerejesha tena udhibiti wa sehemu ya mji wa viwanda wa Severodonetsk ambao ndiyo shabaha ya mashambulizi ya vikosi vya Urusi katika mkoa wa mashariki wa Donbas na inaweza kushikilia kwa hadi wiki 2 huku mapigano yakiendelea. Gavana wa jimbo la Luhansk Sergei Gaidai amesema wapiganaji wa Ukraine wamechukua asilimia 20 ya eneo ambalo walilipoteza huko Severodonetsk. Jeshi la Ukraine leo Jumamosi limesema vikosi vya Urusi vimetumia mizinga kufanya operesheni za mashambulizi katika jiji hilo. Kwa mujibu wa jeshi la Ukraine, vikosi vya Urusi vimerudi nyuma kwa baada ya mashambulizi kadhaa kushindwa katika mji wa jirani wa Bakhmut na kutolifikia eneo la Severodonetsk. Huko katika mkoa wa Odessa kusini mwa Ukraine, kombora limepiga kituo cha kilimo na kujeruhi watu wawili. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg amekutana na waziri mkuu wa Finland na pia kuzungumza na rais wa Uturuki kujaribu kuondoa upinzani wa Uturuki juu ya Finland na Sweden kujiunga na umoja wa kijeshi. Stoltenberg ambaye alifanya ziara mjini Washington wiki hii amesema alikutana mjini humo na waziri mkuu wa Finland Sanna Marin, ambapo alijadili haja ya kushughulikia wasiwasi wa Uturuki ili kusonga mbele na maombi ya wanachama wa nchi hizo mbili. Ukraine na Urusi nchi Vita vya Urusi na Ukraine vimeyasukuma mataifa hayo mawili kuomba kujiunga na NATO, lakini rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anazishutumu Sweden na Finland kuwaunga mkono wapiganaji wa Kikurdi wanaochukuliwa na nchi yake kuwa magaidi. Stoltenberg amesema alikuwa na mazungumzo ya tija na Rais Erdogan, akitaja Uturuki kuwa mshirika muhimu na kusifu juhudi zake za kuratibu makubaliano ya kuhakikisha usafirishaji salama wa nafaka kutoka Ukraine katikati mwa uhaba mkubwa wa chakula duniani uliosababishwa na uvamizi wa Urusi. Geneva. Duru ya nane ya mazungumzo kuhusu katiba mpya ya Syria yamehitimishwa hapo jana Ijumaa, huku pande zote zinazohasimiana zikiwa na mafanikio kidogo. Mazungumzo hayo yaliwaleta pamoja wawakilishi 15 kutoka upande wa serikali ya Rais Bashar al-Assad, upinzani na mashirika ya kiraia pamoja na mjumbe wa Umoja wa Mataifa Geir Pedersen yanatarajiwa kufungua mwanzo mpya kuelekea mchakato mpana wa kisiasa katika taifa hilo lililoharibiwa vibaya na vita. Mazungumzo Yalijadili kanuni ya kikatiba ikiwa ni pamoja na kuhifadhi na kuimarisha taasisi za serikali, mamlaka ya katiba, nguvu ya mikataba ya kimataifa na haki ya mpito. Jana Ijumaa, ikiwa ni siku ya tano ya kujadili rasimu ya katiba, wajumbe hao waliwasilisha masahihisho ya maandishi. Kamati ya katiba ya Syria iliundwa mnamo Septemba 2019 na ilikutana kwa mara ya kwanza mwezi mmoja baadaye. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeidhinisha azimio la kuongeza uidhinishaji wa nchi na mashirika ya kikanda kukagua meli kwenye Bahari Kuu na pwani ya Libya kutokana na kushukiwa kukiukwa vikwazo vya silaha vilivyowekwa na umoja huo kwa taifa hilo la Afrika Kaskazini. Katika azimio hilo lililorefusha kipindi cha ukaguzi kwa mwaka mmoja mbele, Urusi ilijizuia kupiga kura. Juhudi za usimamizi wa operesheni hiyo iliyojulikana kama Irini, neno linalomaanisha amani, zilianzishwa na ujumbe wa Umoja wa Ulaya tangu mwezi Machi mwaka 2020. Umoja wa Ulaya umesema jukumu lake la msingi litakuwa ni kutekeleza vikwazo vya silaha vilivyowekwa na Umoja wa Mataifa kupitia anga, satellite na mali za baharini. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia amesema alitarajia operesheni hiyo ingechangia kupunguza usafirishaji haramu wa silaha na kutumia juhudi za kisiasa katika kutuliza mzozo wa muda mrefu nchini Libya. Hong Kong. Maafisa kadhaa wa polisi wamefanya doria leo Jumamosi kwenye bustani ya Victoria katikati katika mji wa Hong Kong baada ya mamlaka kwa mara ya tatu mfululizo kupiga marufuku kumbukumbu ya ukandamizaji iliyofanywa na China mwaka 1989 dhidi ya waandamanaji waliokuwa wakidai demokrasia. Mwaka uliopita muungano wa waandaaji wa mkesha huo wa kumbukumbu ulivunjwa na idadi kubwa ya viongozi wake walikamatwa kwa kukiuka sheria ya usalama wa taifa. Hapo jana Ijumaa, mamlaka ya Hong Kong ilitangaza kufunga bustani hiyo kwa muda ili isitumike kinyume cha sheria, ikiwemo kukiuka kanuni za mikusanyiko isiyoidhinishwa. Wakosoaji wanasema hatua hiyo ni kukandamiza upinzani wa kisiasa na ishara kwamba Hong Kong inapoteza uhuru wake dhidi ya Beijing. Khartoum. Madaktari wa Sudan wamesema mtu mmoja miongoni mwa waandamanaji ameuawa kwa kupigwa risasi katika mji mkuu Khartoum jana Ijumaa. Kufuatia hatua hiyo, mtaalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Adama Dieng ameitaka mamlaka nchini humo kujizuia kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Maelfu ya raia waliingia barabarani mjini Khartoum na miji mingine wakidai haki kwa waandamanaji waliouawa wakati wa maandamano ya kudai demokrasia katika maandamano ya mwaka 2019 dhidi ya dikteta aliyeondolewa madarakani Omar al-Bashir. Maandamano ya Ijumaa yalifanyika wakati wa mtaalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu nchini Sudan alipotembelea kwa mara ya pili tangu mapinduzi ya kijeshi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Maoni.
Mwaka 1972 hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa ilitangaza tarehe 5 mwezi wa Juni kuwa siku ya mazingira ulimwenguni. Maadhimisho ya kwanza yenye jina la sayari moja tu ya dunia yalifanyika mwaka 1974 nchini Sweden. Sasa ni miaka 50 baada ya kutangazwa siku hiyo. Mwaka huu pia maudhui yake ni hayo hayo, sayari moja tu ya dunia, na pia yanafanyika kimataifa kule kule alikoanzia, kwa maana ya nchini Sweden. Hata hivyo, swali kubwa ni hili: je, ni
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.